Majeshi majeshi, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, ninawapenda sana wa Tanzania. Nimeona kuna taarifa mtandaoni zinazagaa za mchungaji mmoja ambaye anaitwa Mchungaji Mashimo, na kwa bahati nzuri Mchungaji Mashimo mimi namfahamu kwa muda mrefu, tangia kipindi akiwa naimba kwenye mikutano, tumekuwa tukikutana sana. Sasa nimemuona akiwa anamzungumzia babangu, na Mchungaji Mashimo nikimwangalia sio saizi ya babangu, sio saizi yake, na nikaona sasa huyu ni lazima nimjibu, nisingeweza kukaa kimya babangu akiwa anamzungumzia. Nataka nimshauri mtu mmoja kwamba ukitaka kumpima mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule anayelisimamia neno la Mungu na kuliishi na kulifuata, kwa sababu neno la Mungu ndiyo akili ya Mungu, ndiyo mtazamo wa kimungu na ndiyo Mungu mwenyewe. Sasa nimeona akiwa anazungumza mambo ambayo nisingependa sana aendelee kuyazungumza, na nataka nimuonye kama akirudia nitaita pesa na nitamlipua na atabakia vipande vipande kabisa. Naomba mfikishie ujumbe, lakini nisingependa sana nizungumze bila kusoma neno la Mungu. Naomba nisome Isaya ya 42 mstari wa 22, unasema ya kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Ujumbe ambao anaendelea babangu ni kwamba ni mashimo ya kichawi, na huu tutaendelea nao na hakuna mtu wa kumzuia. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye; wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Biblia inathibitisha kwamba kuna watu wapo kwenye mashimo ya kichawi na kuna watu wapo wameibiwa, na hakuna mtu anayesema kwamba rudisha. Kwa hiyo babangu yeye amejitolea, yeye ni mtumishi wa Mungu, anasimamia neno la Mungu, anawarudisha wale walioibiwa, walioibiwa kwenye mashimo ya kichawi, walioibiwa kwenye mateka, anawarudisha. Wewe unasemaje anatafuta kiki? Kwa sababu hizi ishu baba hajazianza leo, tangia miaka mingi, ni maisha yake ya kurudisha watu, ya kufufua misukuli, ya kufufua walioibiwa kwenye mashimo, ni maisha yake. Wewe unakuja kuruka hapa katikati tu na kuonya. Mchungaji Mashimo anakujua sana, ninakuonya tena, hii iwe mara ya mwisho kulitaja jina la babangu kwenye mitandao ovyo ovyo. Kaa kimya,